Unaweza kudhani ni mafuta yanajazwa katika magari haya. La hasha, si mafuta, bali ni nishati ya gesi. Ni moja ya kituo cha kujazia gesi katika magari jijini Dar es Salaam. Wakati dunia ikiwa inashuhudia ongezeko la mafuta ya petroli, nchini Tanzania kumekuwa na ongezeko la magari yanayotumia gesi ya asili, ikiwa ni njia mojawapo ya kurahisisha maisha na utunzaji wa mazingira.
Gesi yenyewe inapatikana kwa bei rahisi ukilinganisha na mafuta. Mfano gesi sasa hivi kilo ni shilingi 1550, wakati ambapo mafuta ni shilingi 3100 na kama 40 hivi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana ya bei, lakini zaidi hapo kuna ishu ya mazingira kwamba gesi hii haichafui sana mazingira ukilinganisha na mafuta mengine kama petrol na diesel.
Kabla ya gari kufungwa, mfumo huu wa gesi huingizwa katika karakana kwa ajili ya uchunguzi na baadaye huanza kwa kufunga vifaa ambavyo vitawezesha mfumo wa gesi kufanya kazi bila kuingilia mfumo wa kawaida.
Kuna teknolojia zingine za injini zinahitaji vifaa vingi vya ziada ili iweze kukubali kupokea gesi. Kwa hiyo tukishajiridhisha, tumeikagua, tumeona kwa teknolojia hiyo ya injini gari hiyo inaweza kufungika gesi, basi tunaingiza workshop.
Takriban magari 1500 yanatumia mfumo huu wa gesi, ikiwemo magari ya abiria, magari ya mizigo na hata magari binafsi. Mfumo huu ambao sio mpya hapa nchini umeleta ahueni kwa watumiaji, ambapo kutokana na kupanda kwa gharama za nishati ya mafuta, wanasema gesi imekuwa mkombozi wakati huu mgumu.
Gesi inarahisisha sana kwa sababu matumizi ya gesi ni mazuri. Unaweza ukaweka kama gari yangu Ractis inatumia mtungi wa kilo 12 na uwezo wa kutembea kilomita karibia 200.
Licha ya kuwa mfumo huu ni rahisi kwa watumiaji wake, kumekuwa na changamoto kwa watumiaji, ambayo ni uhaba wa vituo vya kujazia gesi, hivyo huwa lazimu kusafiri kwa umbali mrefu ili kufuata kituo cha kujazia gesi.
Gesi kwangu ni nafuu. Changamoto ya gesi ni kwamba sehemu za vituo vya gesi ni vichache kompea na mafuta. Gesi ziko sehemu mbili tu, Ubungo Maziwa na Tazara. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatusumbua.
Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania linasema mpaka sasa kampuni zipatazo 16 ambazo zimepewa idhini kuendelea kujenga vituo vya kujazia gesi ili kuondoa changamoto kwa watumiaji.
Lakini TPDC tunaona tusiwache pia private, pia na sisi TPDC tuweze kufanya miradi ya namna hiyo. Katika mwaka huu wa fedha ambao unaisha hii Juni, tulikuwa tumepanga kuweza kujenga kituo mama kikubwa pale eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambacho hichi kituo kitatumika kupeleka gesi katika maeneo ambayo hayana miundombinu ya gesi. Yale maeneo ambayo let's say kuna viwanda, kuna majumba ambayo kweli yanahitaji gesi, yako well planned, lakini hakuna miundombinu ya mabomba. Tumelenga kupeleka gesi eneo la Zegereni kule Kibaha, ambao ni ukanda wa viwanda. Lakini pia tumelenga kujenga kituo hapa kwenye soko la samaki Feri kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya pale sokoni.
Wataalamu wanasema gesi ni salama katika matumizi ikilinganishwa na petroli, huku wana mazingira nao wakisema sasa safari ya kuelekea Tanzania ya kijani imeiva kutokana na mfumo huu kupewa idhibati na kupokelewa na watumiaji. Hakuna budi elimu kutolewa zaidi kwa wananchi.